Nasikizeni my friends, msijali na wale wajamaa wengine, wale wajamaa wengine wako chini sana, wale wako down. Nyie mnanielewa? Hakuna mpango wako nayo, hakuna sera wako nayo, ni watu wako chini. Mumesikia wale watu wakiongea ati one time, ati ile kazi kubwa wamefanya, ati ni kunitafutia jina ati Kasongo. Hawa watu ni mafala sana bwana, watu wako chini sana. Sijui kama tunaelewana, sijui kama tunaelewana. Na hawana mpango, hawana sera, hawana chochote. Ukiwauliza mambo ya barabara hawajui. Au ukiuliza Northern Kenya iko wapi hawajui. Ukiuliza stima they don't know. Mambo ya housing they don't know. Mambo ya SHA na matibabu hawajui. Mambo hiyo ingine yote ya maendeleo hawajui. Ama namna gani? Kumbe mnawajua wale jamaa wale, mnawajua wale hawana maono. Ati maono hawana, ajenda, sera, mpango, hata akili wako chini sana wale. Habaswein hoye! Tuko pamoja? Mnasema tuendelee? Kwa sababu mimi bado niko hapa, niko hapa leo, niko hapa kesho, niko hapa kesho kutwa, tutapangana pamoja na nyinyi. Na muda si mrefu, si mumesikia mimi nakuja kuanzisha hii barabara mwezi wa 8 9, mimi nitakuwa hapa tena. Na nikifika hapa nataka nikuje nifungue affordable housing na nikuje nifungue soko yenu ikiwa imekuwa tayari. Na tuendelee na kuwaunganishia stima na tuendelee kubadilisha Northern Kenya. Kwa hivyo ati nyinyi watu wa Habaswein mnasemaje? Ati Habaswein mnasemaje? Ati Habaswein mnasemaje? Na Wajir mnasemaje? Hebu nione wanasema tutam tutam. Haya, wacha nimuite Jir, gavana wetu hapa atusalimie dakika moja. Jir.
Two term ya Rais Ruto, two term, two term, two term. Watu wa Habaswein na watu wa Wajir kwa jumla, mjue ya kwamba kutoka kesho State Lodge ikifunguliwa, Resident 001 katika Wajir ni President Ruto. Habaswein oye! Habaswein oye! Sisi tukitaka rais wetu, rais mwenye anatuelewa, rais ambaye ni mfugaji kama sisi, ambaye ameondoa ile marginalization ilikuwa Kenya. Ilmina na musa waria dadka inka badan labadiina cunuga musa shenzi tay. En rais wetu ni huyu hapa. Somalia waxay baan sheegaa dhegeysto. Waxaa la yidhi ninku sheegtay, ninku sheegtay maxaa la yidhi? Lagama sheegto soo maaha. Annaga Rais Ruto waana sheegtay, wiilkayni waaya. Waxaad yidhi Soomaalida Kenya waxay la xaquuq tahay Kenyaanka kale. Kibandarka lagula dhibi jiray oo baaritaan labaadna la marin jiray, hadda baaritaan waxaan ugula simannahay Kenyada kale. Xaq ma tahay mise xaq maaha? Ninkan waa inoo hiiliye, aan u heelina. Ballan ii qaadin aan u helinayna ninkan. Waddooyin waa kuwa waa la dhisaya, barabara inajengwa, soko inajengwa, sitima ndio hiyo imeletwa, si namna hiyo? Hiyo Singapore ambayo mnasikia ni hii mnaona hapa, hii ndio Singapore. Singapore ni barabara, Singapore ni sitima, Singapore ni maji, na Singapore ni hiyo stadium ambaye tutaenda kusherehekea kesho. Rais akitoka hapa leo, wakati anaelekea Griftu, nyinyi mko hapa wote, na waomba mpande gari tukutane stadium ya Wajir kesho asubuhi. Your Excellency, We want to assure you here, there is no contest for the presidency here. Kuna contest ya MCA, kuna contest ya MP, kutakuwa na contest nani atanibadilisha, lakini hakuna, tutahakikisha hakuna contest ya president katika hii county. Na watu wangu wa ODM ambao wako hapa, ODM sasa iko kwa serikali, tuko broad based, na ODM iko nyuma ya rais wetu William Samoei Ruto kwa arrangement ya broad based. Tuko ndani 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 ya serikali. Asante sana, Mungu awabariki. Habaswein hoye! Basi kwa mwisho naonyesheni two term ya rais, two term ya rais, two term, two term, two term. Mungu awabariki. Thank you very much.
Haya, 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 haya. Leo tuko Habaswein. Watu wa Habaswein mmemkaribisha rais. Wangapi wanasema Ruto two term? Ruto tosha. Your Excellency, hapa Habaswein, hii Habaswein hapa, kusema kweli, hawa ndio walikupatia kura nyingi kushinda watu wengine Northeastern. Na hapa Habaswein, mimi nataka ni munisikie. Tunajua Habaswein constituency yake ni kubwa sana, na wakati wa kugawanya imepita sasa, lakini rais kwa muhula wake wa pili, yeye amechukua jukumu ya kwanza. Habaswein constituency will be divided into three. Ya pili, mimi nitaongea na jamii ya Wasomali. Mimi munisikize vizuri. Rais alipokuja Mandera, alipokuja Wajir na alipoenda Garissa, safari yake ya kwanza aliambia wazee, viongozi, wamama, kikao ya jioni ya kwamba hamukunipigia kura, lakini kwa vile nyinyi ni watu wangu wafugaji, serikali nimelete, sasa ni kazi yenu kulinda hii serikali. Mko tayari kulinda serikali ya Mheshimiwa William Ruto? Mko tayari? Kura kipande, yeye alisimama kiwanja ya Korehe akatoa ile vetting ya miaka 60, akasema mtoto wa Msomali na mtoto wa Mkikuyu na Mkalenjin na Mjaluo wote watapewa kipande sawa kama Wakenya. Alifanya hakufanya? Alifanya hakufanya? Alisema tangu dunia imeanza, sisi watu wa hapa, Your Excellency, mababu zetu, baba zetu, twakituma sisi shule huko Nairobi, walikuwa wanasema munaenda Kenya. Wewe tiki mambo ya Madaraka Day na Jamhuri Day, sisi tulikuwa tunaona kwa TV, wale ambaye wako na TV ambaye ni wachache. Umekuwa rais wa kwanza, rafiki wa kwanza kuleta Kenya mzima, hata mabalozi kesho hapa Wajir, ili washerekee, ili tukifanya sherehe Kisumu, tukifanya Eldoret, tukifanya Machakos na tufanye Wajir, ili Kenya iwe sawa. We are indebted to the leadership. Sisi tunaamini, si mimi mnajua ni rafiki mkubwa ya rais, si mnajua? Ani waxaan garan sahankaan garan sahan sanad sahan waan garan meesha dowlad u socoto waan garan. Hadda nimanka Ruto la tartamayiin, iska dhaaf geel oo ama lo, ida yar muku aamini kartaa? Nimanka ida ma lagu aamini karaa? Xoolii loo dhiga may soo celin karaan? Ninkan waxaa weeye waxaa loola dagaalayaa maxaad Soomaali oogu wehelise wiilasheennu ku shaqo siiye oo anigan ka mid ah.
U dambeysay dhaaroweed Kenya Revenue Authority wiil Soomaali buu siiyey. Muslim alle waxaa la yidhi abaalka Ilaahay uu kuu galo haddaad alxamdulilah aad gudi weyso, kan bini aadamka hataa inaad guddo waayo ma tamsamo. Ani maanta Habasweyne waan garan. Habasweyne markay hadasho, Wajeer way hadashe, Gaarisna way hadashe, Manderana way hadli. Na Your Excellency umeanzia Habaswein. Tunataka watu wa Habaswein waonyeshe watu wa Wajir County na Garissa County na Mandera County, ikifika siku ya kura sisi tutashindana zile viti zingine vile gavana alisema, lakini sanduku ya rais, sanduku ya rais, sanduku ya rais, sanduku ya Ruto tunataka ijae asubuhi na mapema. Sanduku Ruto ma la buuxini mise lama buuxinayo? Gacmaha kor u taaga. Eh? Unajua Your Excellency, hata hii watu wa Habaswein, ukiendanga Minnesota, watu wa Minnesota wengi wametoka hapa Habaswein. Hii Habaswein ni international. Hii Habaswein hapana hata kama Garissa na Wajir na Mandera, ni watu international. Ukienda Ethiopia ile region ya Region 5 utapata watu wa Habaswein. Ukienda Kismayu wale watu wa Habaswein wamejaa hapa, si ndio? Ukienda Eldoret hapo hivyo. And we want to confirm to all and sundry that the President William Ruto, the only crime he has committed to some people somewhere is because he said Kenya must be one. People must be treated equally. Ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa maendeleo, ubaguzi wa ukabila. Sisi, mimi nauliza nyinyi watu wa Habaswein, kwani North Eastern imeanza na Ruto? North Eastern soo ma jirin Ruto? Hortiisa ma jirin? Kenyatta iyo huweyna soo markuu joogo soo North Eastern ma jirin? Duqi Moi soo North Eastern ma jirin? Duqi Kibaki xanuunsanaya soo North Eastern ma jirin? Duqi saaxiibka Uhuru Kenyatta soo North Eastern ma jirin? Kibandaha maxay u qaadi waayeen? Ubaguzi maxay u qaadi waayeen? Stadium Wajeer maxay u dhisi waayeen? Madaraka Day maxay u keeni waayeen? Mimi nataka ya mwisho Habaswein, nataka watu wa Kenya waone, mpaka marafiki zangu wakiwa Kisumu, Eldoret, na sisi tumeungana na chama cha ODM. Waxaa la yidhi hadduu duqa dhinto carruurtii hooyo soo lama dhaxlo. ODM waxaa dhaxlay William Ruto ha dhaxlay. Hata egan jiiri waxaa nahay isku cid iyo Faadumo Jeexow iyo Cadow. Cadow hadda aabbihii wuu dhinte, aabba waxa u eh Ruto, waa aabba u eh. Ma tabisa ma hade maxaa soo dumaal ma jiro. Xisbiga ODM waa la dumaalay, dumaashana waxaa helay ninkii waddanka xukumayay Riggy G-na warkiisa waa maqashay, ani asaga waan is haynaa. Riggy G ani faataxadii ugu mara. Ninkii markii Ruto uu seexday Mandera dhe Sooma Al-Shabaab uu la kulmay. Madam samo Soomaaliya waxay tiraa waan baahanaa, bakti looma cuno, waan baahanay. Ani waxaan sugi ninka Riggy G Habasweyne keeno. Weliba maanta duqeey egan weliba waan duqoobay egan siyaasana waan ku duqoobay, siyaasana waan ku duqoobay, odaynimona waan duqoobay. Haddii aad meesha ninka aad keenta gabadhaada lama guursanaayo. Aadan Baraasaa dhahay. Nimewambia ule mtu ataleta ile wakora hapa, msichana yake hawezi kuolewa. Asante Your Excellency, Excellency, karibu sana. Watu wa Habaswein wanakupenda sana na Mungu akubariki. Wangapi wanasema William Ruto tutam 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 tutam? Asanteni sana.
Haya, niko na mbunge wetu hapa Ado. Wapi makofi ya Bwana Ado?
Watu wa Habaswein, assalamu alaikum. Umeona leo rais amewatembelea na amewaletea maendeleo. Mnasemaje? Mnasemaje? Na hiyo ni kauli yetu, sio? Your Excellency, karibu Habaswein. This is your home, na watu hapa wanakupenda na walionyesha mapenzi yao wakati walipiga kura, na tena watapiga kura. Watu wa Habaswein, sisi tunasema two term. President Ruto, two term, two term. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, when the history of Kenya is written, the part about you and your administration will be written in gold. There is nothing, nothing more painful than exclusion. And these people and the other people of Northeastern understand it too well. You are the only person who was brave enough to say that I will stop this. I will bring these people in from the cold. Hawa watu wako na shukrani kwa moyo yao. Watu wa Habaswein na watu wa Northeastern kwa jumla, si tunamshukuru rais? Si tunamshukuru rais? Kipande tumepata. Barabara ile tulikuwa tukisubiri miaka 60 sasa imeanzishwa na inaendelea katika sehemu nyingi. Tumepata maendeleo ambaye hatujawahi pata. Sasa hivi katika Wajir South pekee uwekezaji rasilimali kwa eneo la Kawi pekee inapita bilioni 2, Mheshimiwa Rais. More than 2 billion shillings of projects of energy are going on in Wajir South. Wareer Wajir South hadda ka hor ma aragnay horumar intan leeg, ma aragnay. Sitimarka keliya qiimaha maanta mashaariicda ka socda Wajir South 2 bilyan oo shilin bay kor u dhaafaysaa. Xaruntaas aad arkaysaan 700 oo milyan oo shilin baa ku baxday. Madaxweynaha sooma mahadnaqayno? Madaxweynaha sooma mahadnaqayno? Maxaan leenahay? Maxaan leenahay? Maxaan leenahay? Aad baad u mahadsantihiin Mheshimiwa Rais. Katika orodha ile niliyokupa ambayo umekubali na umetupatia, nataka kuongeza mambo mawili tafadhali, kwa unyenyekevu. Moja ni restocking for our pastoralists ambao wamepoteza mifugo yao, na ya pili, we don't have a national school, so if we could kindly facilitate the creation or the announcement of Wajir, the Habaswein Boys iwe national school tafadhali. Asante sana Rais, asante sana, nashukuru.
Habaswein Boys. Bas, wakati tunapangia pangia tuifanye national school, nitakutumia milioni 50 ku upgrade hiyo shule. Sawa? Hiyo shule ijengwe vizuri. Haya, niko na senator wetu wa Abbas KK.
Assalamu alaikum. Salamu alaikum tena. Haya, sema tutam. Harambee. Harambee. Ingine bado haijatosheka. Tutam Ruto, si ndio? Mmesema hivyo? Asante sana. Mheshimiwa Rais, yangu ni kusema asante. Hapo zamani hawa watu unaona na watoto ambao huko kwa shule walikuwa wanaenda Kabarak, walikuwa wanaenda pale huko bali ya Mzee Kenyatta Shwari, na wakina mama walikuwa wanabebwa na lori. Lori juu ya lori walikuwa wanaenda, wanaambia kwenda mpige msiki mzee na mpige mkono mwende kwa rais. Lakini leo hii wewe umekuja nyumbani na tunasema asante sana na ubarikiwe Mheshimiwa Rais. Sasa hapa Sisi hatuna la kusema. Mambo ya stima mafanya, mambo ya barabara inaendelea, mambo ya walimu mwasema, mambo ya hospitali mwasema, kila moja tu moja imebaki. Hapa Habaswein zamani ilikuwa the bread basket ya chakula ya Kenya. Hapa ukipata ile pale ukona kuna sehemu kubwa sana, a plain ile mchanga ambayo imetoka Mount Kenya, ile imetoka Elgon, ile imetoka kila sehemu. That Lawrence Swamp ambayo umeona mchanga ni ile ambayo iko na rutuba kubwa sana. Kwa hivyo sasa tunataka pia ufikirie vile hii area ya Soweina na hapo pote area yote itakuwa mahali pa kuzalisha chakula. Chakula hatutaki mambo ya mahindi, hatutaki chakula unapewa na serikali, tunataka kulima. Kwa hivyo tunataka usaidizi wako. Wala sasa sasa gile marmna gile leo kana gari o qabtaan loo kana soma haya sema chakula iko wapi? Hapa Soweina, hapa Soweina, si ndio? Ndio nasema asante Mheshimiwa Rais, na sisi tunasema asante, Mungu akubariki. Sisi tunasema ya kwamba wewe umejitetea, sio tunakupea, umejitetea kwa vitendo umefanya, barabara umetoresha, umetupatia mambo ya hospitali, unasema mambo ya maji, mambo everything, wewe unajitetea kwa vile umejitetea. Warniko wa shektee wa shektee wa isbihsema wixii waa la imaaday, saaxiibkiis waa la imaaday, maxaa kale u baahayna? Abaal loo galo soo ma Harambee, sema harambee tena two times, ndio. Haya, asante sana, Mungu akubariki.
Thank you very much, Mheshimiwa. Mimi nataka Abbas Keite ajue tayari tuko na National Infrastructure Fund ambayo tulipitisha miezi 3 iliyopita. Kazi ya National Infrastructure Fund ni kujenga dam, kufanya water harvesting na kuleta technology ya mambo ya irrigation, na tunaanza hapa Northern Kenya. Kwa hivyo nyinyi mjipange. Mko tayari kuanza kuwa wakulima? Mko tayari? Bas mjipange, mimi niko njiani. Niko na mama wetu wa county atusalimie.
FJ Cruiser, watu wa Habaswein mko wapi? Nikisema gota munasema two term, sio? Haya, tugote, tugote, tugote tena, wale tugote. Haya, Mheshimiwa Rais, sisi yetu hatuna mengi leo. Tuna furaha sana umetutembelea na safari imeanza Habaswein, tena tunaenda Griftu, sio? Alafu tuelekee Kutulo na Eldas. Mheshimiwa Rais, watu wamesema juzi, oh, hapa Habaswein wamekupatia kura. Tunashukuru watu wa Habaswein, tumesimama na Mheshimiwa Rais. Hebu nisikie nduru ya Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais, na kuhakikishia tuko na nini sita, constituency sita. Raundi hii mimi nakuhakikishia hizo debe zote zitakuwa zako na tutasimama na wewe Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kuna kitu watu wamesema, oh, Mheshimiwa Rais Kasongo sijui nini anasema hatendi. Nataka niambie nchi leo, Mheshimiwa Rais, unatenda. Na watu wakikuuliza umetendea wapi, useme umetendea Wajir. Mheshimiwa Rais, tunajivunia kukua watu wa kwanza wamefika Singapore. Watu wa Habaswein, nduru ya Singapore ya Wajir na stadium iko wapi? Tumefika Singapore, hatujafika? Tuambie Mheshimiwa Rais nini? Barabara ametuletea, tusiambiane tu uongo. Barabara tumepata, hatujapata? Stima tumepata, hatujapata? Mheshimiwa Rais leo anatuambia kila constituency wanapata walimu karibu 100. Amesahau pia mimi nimepata, Mheshimiwa Senator amepata na governor amepewa. Hiyo si kitu nzuri jameni. Mheshimiwa Rais, mimi nikimalizia, wewe hujafika Wajir bado. Ninafikiri ukifika Wajir kidogo utachanganyikiwa. Utasema niko Singapore, niko Wajir, niko wapi? Tunaambia watu wa maneno, watu wa kusema na watu wa chuki, wafike wapi? Wafike wapi?
Mheshimiwa, ya mwisho, juzi wamama ya Wajir wameniita na nimeona imetrend sana, lazima umeona. Mheshimiwa Duale, ngoja kidogo tu, nataka Mheshimiwa Rais anisikie. Mheshimiwa Rais, wamama wamenituma na pia vijana. Mimi niko na basket kidogo ya pesa nilifanyiwa mchango. Raundi hii ukijua tuko na constituency 6, Mheshimiwa, nataka uachie wamama ya Wajir kutoka Wajir North mpaka mwisho Wajir South, ukijua West na Eldas na Wajir East na Tarbaj, uachie wamama kitu. Sawa sawa. Simuna na vijana wangapi wanasema rais atuachie kitu? Asante Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Haya, niko na deputy governor wetu. Wewe deputy governor, sema kitu hapo hapo dakika moja.
Halo, Habaswein hoye! Habaswein hoye! Mheshimiwa Rais, umesimama na sisi kidete, na hata sisi tunakuhakikishia kwamba tutakuwa na wewe bega kwa bega, hali na mali, na kura pia utapata kwa wingi. Umesema pia watu wa Wajir wakuzoee na kuhakikishia kwamba watu wa Habaswein, Mheshimiwa Rais, walikuwa na wewe nikipeperusha bendera wako hapa kwa njia ya tikiti ya PDR, walikujenga vizuri hapa. Ni sawa, ni sawa. Mwaka wa 2022 pia vile vile walikuwa wazuri pia, wa kwanza wanawakutangulia. Kwa vile sasa uko na ikulu kidogo, kidogo, ikulu mdogo hapo Wajir, natamani kuwa utakuwa ukirudi ukiregea mara mingi na tutakuzoea zaidi. Kwa hivyo tunasema harambee, harambee Ruto, asanteni sana.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tosha, tosha. Your Excellency, mengi yamesemwa. Sisi yetu ni kukushukuru. Wakati tumekuja hapa, umetupromise utatoa vetting, ushatoa. Umetuambia utajenga barabara, ushajenga. Umetuambia utaleta stima, ushafanya. Umetuambia utaleta walimu, ushafanya. Sasa hakuna ile tutakuuliza kwa ajili tayari unajua ni nini imebaki na nini itafanyika. So yetu ni kukushukuru na tunasema kwa niaba ya watu ya hii region yote asante. Juzi tulikuwa tumekaa Wajir na team fulani, tukasema ile umesema kwa stadium wakati wa economic forum ni nini imebaki, na nikawauliza kwanza, kuna mtu alimwendea akamkumbusha na hakuna, na tukaona you have already implemented 85% of what we said there. So tunakushukuru, tunasema asante. Vile vile watu wanajua siasa hii ya chini iko na vitu zake. Kuna mzee anaitwa Elo, na hii lazima niseme nikiwa Habaswein. Huyu mzee, wacha nikwambie, wakati wa campaign wale wanasiasa wanajisikianga wao ndio wakubwa, walikuwa upande ile ingine. Huyu mzee alikuwa na sisi. Mimi ile kitu naomba hapa kama kijana yako ni uende na hii mzee, na ukienda na huyu mzee hapo mbele, ile siasa sisi tunafanya, na niseme ile siasa mimi nitafanya itanirahisishia. Asanteni sana, tumeshukuru. Your Excellency, we must say thank you and thank you because we are a region that feels we are ahead of the other Kenya in terms of the works going on because of you. Hii ingine yote tutasikizana hapo mbele, na nimeshukuru sana.
Asante. PS Ahmed, dakika moja, PS Umi 1 minute, alafu MCA.
Habaswein hoye!
Reer Habaswein hoye! Ade Masajida yoya! Yoya! Haya. Haya. Sikizeni. Rais William Ruto amefanyia Northern Kenya kazi mingi. Hiyo ni kweli ama si kweli? Kama ni kweli, kwa ishara dhati ya kutuonyesha kuwa pia mulifurahia, mnionyeshe vidole mbili. Nikisema Rais William Ruto, mnasema two term. Rais William Ruto! Rais William Ruto! Rais Ruto! Your Excellency, bila shaka mambo ya barabara umeaddress, mambo ya barabara mumeaddress, mambo ya maji umeaddress, mambo ya mashule umeaddress, umejenga stadium kubwa ya 10,000 people hapo Wajir Town. Yetu ni kukushukuru kabisa. Kuna kitu moja tu ambaye wakati wa jukwaa la usalama tuliambiwa nikiwa na CS Interior. Moja ni kwamba watu wa Masajida wameomba sub county mpya. Na upande hii nakumbuka watu ya Dadaab pia wameomba sub county mpya, na tumesikiza hiyo.